Hivi wewe Bongolala unamvalia nani hivyo eh? Wewe ndugu yako amekufa eh? Rina ameondoka, hatupo naye. Kweli unavaa kitu cha namna hiyo? Unatembeza kitambi nje, umevaa tu kisidiria, yaani una kazi ya kuzunguka huku unazunguka huku, yaani hata uchungu hauna kabisa eh? Hata kama ndio tunaigiza, lakini sasa hebu angalia, Dorian angekuwepo hapa nyumbani angeona ni nini? Haya si maigizo haya, unamwigizia. Umeacha kitambi huko nje unakipepeta, tumbo lenyewe kubwa kama umemeza mbuzi. Hivi mamdogo tajiri, ngoja nikuulize, mimi ndo nilimuua Rina? Si wewe ndo ulimuua Rina? Wewe uliamua kumuua mtoto wako mwenyewe. Sasa mimi nikusaidiaje mamdogo tajiri eh? Ungekuwa unampenda Rina, si ungemwacha aishi eh? Wewe mwenyewe umemuua, alafu unaniambia mimi nisivae vitu vya mazoezi. Mimi nafanya mazoezi mamdogo, hata baba Dorian akija naweka mwili fit. Alafu si unajua leo ni siku ya kwenda mahakamani mamdogo eh? Ama we ujui? Wewe nikoroge, nikoroge, nitaenda kuyakoroga huko mamdogo. Unijui mamdogo. We bongolala huko kichwani hakuna ubongo. Wacha kunishughulisha mimi kabisa. Mwangalie kwanza mwenda wazimu wewe, mwangalie na huyo mamako mdogo huko jikoni anafanya nini eh? Hebu mwambie amalize alete hiyo chai tunywe haraka haraka kabla Dorian hajaja hapa. Anapika chai muda mrefu hivyo ya nini? Wewe mamdogo kizuka eh? Mamdogo tajiri anakuambia upeleke chai anywe kabla baba Dorian hajaja. Alafu hivyo vitunguu vinanichefua we mamdogo kizuka. Ai bwana, mkipika mpike vizuri bwana. Hivi we mtoto, kwenu unafundwa? Unafundwa kwenu wewe? Yaani umekaa hapa unanipigia kelele mimi nimpelekee chai mamako mdogo. Mamako mdogo, nyie si wauaji tu. Yaani mimi nitawaacha hapa ama niamue niripoti polisi sasa hivi. Wapumbavu wakubwa nyie. Alafu sizoe kuniita Kizuka. Kizuka ni bibi yako umemwacha huko kijijini. Mwangalie kwanza. Haya, wewe unaitwa nani? Toa majina yako haraka haraka. Eh? Na umekuja kufanya nini hapa? Naitwa Rebecca Donasian. Nimekuja hapa, mamangu mdogo tajiri ameniambia nije hapa. Eh? Kuna muuaji anaitwa Sara alimuua mdogo wangu ambaye anaitwa Rina, ndo nimekuja hapa. Nilikuwepo nyumbani siku hiyo nikamwona anatiatia vidawa kule kwenye chai. Eh? Mimi sikunywa, nikaamua nikakimbia. Nikakimbia kweli kweli. Na kwa sababu najijua ni mroho, ningeenda nikaonja. Yaani ungekuta mimi ndo nimekufa afande. Yaani na ningekufa vibaya afande. Yeye, afande. Hiyo akili yako iko sawasawa wewe Rebecca? Unajua vitu ambavyo unazungumza? Unajua vitakuletea shida gani mbele ya sheria? Eh? Unajua unasema ukweli ama unadanganya? Unajua nitakupeleka ndani nikakuweke na yule muuaji mwenzio, kwa sababu nyinyi wote mnaonekana ni wauaji. Sheria gani afande? Eh? Sheria ni nani? Mimi nimezungumza yale niliyoyaona afande. Umesikia afande? Oho afande. Yaani huyo mtu uliyemfungia huko ndani, wewe humjui. Siku akikukata makofi, yaani vimkojo afande vitashuka piu piu piu. Afande humjui. Anapiga mabao. Ya. Muone tu mdogo mfupi. Hayo mabao yake yanauma. Alimkata mama mdogo tajiri mabao. Mama mdogo tajiri mpaka yaani alifungwa bandage sura nzima. Yaani bao lilikatwa la kichwa, sura nzima ikawa imefunikwa na bandage afande. Angalia, atakunyonga. Alafu yule mama kwa nini hakuniambia kwamba mtu ambaye anakuja hapa mahakamani hana akili timamu? Maana naona naongea tu na kitu kinaongea hiki kinarukia huku kinatokea huku. Hebu nenda bwana, toka kabla sijakuweka ndani. Umesikia wewe? Mwangalie kwanza. Afande, mimi akili hizi zipo, lakini sema zinakuja na kutoka, zinakuja na kutoka. Nilipigwa sana makofi na mume wangu akayumbisha dishi. Yaani saa nyingine channel zinasoma, saa nyingine hazisomi, saa nyingine ziko upande huu, saa nyingine hazipo. Umesikia afande? Afande, mi nimeshasaidia, mi naondoka zangu nikale zangu, naumwa na njaa afande. Ama kama basi afande, kuna hata kaujiuji kamebaki kawafungwa, unaweza ukanipatia? Yaani mamdogo ananipa chakula kidogo. We jifanye akili zako hazipo huko kichwani, nitakuingiza ndani nikakufunge. Wewe unaleta mchezo.
Unaleta mchezo katika vyombo vya sheria. Sisi tuko tunaangalia vitu ambavyo ni muhimu. Wewe umekaa unaleta mchezo. Afande, afande, njoo chukua hii, weka ndani. Yaani mimi nimechafua nguo zangu niende kwa afande. Afande mwenyewe ananiona kama sina akili timamu. Yaani nimekula mchomekeo kabisa. Nimetafuta na mashati ya lavu lavu. Afande huyu bana anataka kuniweka ndani na nguo zangu mpya hizi. Wacha niende kwa mama mdogo tajiri. Na leo atapika chakula. Yaani atapika chakula kingi kwa sababu kazi niliyoifanya sio kazi ndogo. Na siku akinizingua, yaani naenda kuyamwaga kama sina akili nzuri. Lorenzo, inabidi tumsubirie huyo mtu hapa kwa sababu amesema atakuja na sio muda mrefu sana, anaweza fika muda wowote. Kwa hiyo hebu paki gari hapo tuweze kumsubiria.
Sawa jifti wangu, mimi sina shida, nitasubiri. Maadamu niko na wewe bana, mimi nitasubiri, najua mambo yote yatakwenda vizuri. Mahali ulipo wewe, kuharibiki kitu.
Lorenzo mpenzi wangu, fungua nikuone. Afadhali nilikuona tembea katika hii njia nikakuona. Ulinikimbia Lorenzo. Yaani mimi nina mimba yako alafu nakimbia. Nasikia kichefuchefu. Napambana na mimba yako, wewe unakimbia. Ukaniambia kwamba pale ni nyumbani kwako. Kumbe ulinipeleka sijui ni hoteli, sijui ni wapi pale. Nimekutafuta Lorenzo. Ah, bebi wangu shuka bwana. Hata mtoto amekukumbuka, mtoto amekumisi. Nilikuwa nimeshampatia mtoto baba Dorian. Lakini Lorenzo, hebu shuka.
Wewe kizuka, hebu fanya uondoke, usije ukaniharibia mambo yangu. Unajua niko na mke wangu hapa, yaani ameshuka tu anaongea na mtu hapo kwenye gari nyingine. Hebu fanya utoke bwana. Hey, vizuka mi vya nini? Wewe una mimba yangu mimi? Kama una mimba yangu si ningekuwa nayo mimi? Sasa mbona unayo wewe? Ukanitafute wapi? Mimi na wewe tulishakutana. Yaani uwe na mwanaume mzuri kama mimi. Hebu toka toka toka. Kajifunze kuoga huko. Sio kuparamia paramia watu ovyo ovyo.
Na akwambia Lorenzo unijui. Mke wako leo atajua. Atajua hapa kuna mambo yameharibika. Umesikia we Lorenzo? Tena usinipigie kelele. Shuka kwenye hiyo gari kwa sababu nitakaa kwenye hiyo gari nikalie vioo, niingie navyo ndani. Hunijui vizuri. Mimi ni Tyson bwana. Ulikuwa unanichezea. Wewe si ndo ule ambaye ulininyofoa, ukanidokoa dokoa? Ama ni nani alinidokoa? Mimi nimeolewa sijai kupata mimba, lakini Lorenzo umenipa mimba. Hii mimba ni ya kwako bwana. Na uanze kulea, maanake mimi nataka vitu vitamu tu, vitu vitamu. Uninunulie manyama nile, uninunulie vitamalta ninywe, uninunulie. Yaani mimi nataka vitu vitamu bwana. Lorenzo shuka chini, we ni bwana wangu. Hujaoa, mimi ndo mke wako.
Nikishuka hapo chini nitakupiga. Nayo mashati yako umevaa sijui ya nani yani. Unavaa mashati ya malove love. Mtoto mkubwa namna hiyo. Yaani uko kama mduanzi wewe. Ni duanzi wewe. Yaani sijui nilikuokota wapi wewe. Hebu fanya uondoke bwana. Toka, mimi mwenyewe nalelewa. Mimi sio tajiri kama mamako mdogo tajiri. We nenda mkashia utajiri. Eh? Nako kamimba nimempa mamako zawadi. Huyo mamako tajiri, yani nimemwongezea na utajiri mwingine. Uone jinsi Lorenzo nilivyo na moyo, na yani na moyo wa shukrani. Yaani ako kamimba mpeleke mama yako. Mimi sikataki kamimba kenyewe. Kama kangekuwa kwangu, kangekuwa tumboni kwangu, kwa sababu kako kwako. Nika kwako wako. Nenda. Wewe unataka kuniuzi? Hebu fanya chaka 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 chaka. Eh? Wewe, yaani we ni kizuka. Yaani sijui ni nani ambaye yaani atakaye kupata wewe. Ameokota msukule. Yaani na jinsi ulivyo. Nayo matakataka umevaa. Yaani umevaa matambara, alafu umevaa eti love love. Unamlove nani? Umetoka wapi? Mwangalie kwanza. Msichana hata akili hauna. Hata kuoga kwenyewe hujajua bado. Una Lorenzo. Wewe, hebu nenda nyumbani kwenu.
We Lorenzo wewe, mimi si nimeshakwambia uachane na hao wanawake ambao hawaeleweki. Wanawake wachafu wachafu wa nini we Lorenzo? Yaani mimi nakulea na bado unaanza. Hebu mwangalie mwanamke namna alivyovaa. Hebu angalia mavazi yake. Jamani Lorenzo, mbona unafanya mchezo na pesa zangu wewe? Eh? Yaani mimi utanikuta nyumbani kwangu kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa nikaanza kuzungumza na wewe na huyo mwanamke wako.
Utanikuta kwangu na uje kabla virago vyako haujavikuta nimetupa kwenye shimo la takataka. Ninajitahidi kukulea lakini bado hauleleki, eh? Lorenzo, sasa hivi nakwambia shida zitakuandama na kwangu nisikuone, mwenda wazimu we. Na nipe funguo ya gari yangu, mbuzi we. Yaani kumbe we ndo unamlea huyu. Basi utatulea sote wawili kwa sababu huku tumboni kwangu kuna kitoto cha Lorenzo, na kama unamlea utanilea na mimi, kwa sababu mama mdogo tajiri akinifukuza nakuja nyumbani kwako. Umesikia? Na aliniambia ana mke, kumbe ana mke. Nani wewe unamlea? Ye, mimi siwezi kumlea. Ye. Jiandae, unakuja kunilea na mimi. Ngoja niende kwa mama mdogo tajiri nikamwambie mimba ni ya nani, alafu uone kama hatujaja na mama mdogo wangu tajiri nyumbani kwako. Mwangalie kwanza, mimi sio mchafu tena, uniache.
Hivi wewe una matatizo gani wewe? We msukule kizuka, una matatizo gani? Si nimeshakwambia sikutaki, unaning'ang'ania nini? Mwangalie kwanza. Tena kuanzia sasa hivi ukiniona kimbia mbali, unijui mimi siitwi Lorenzo. Umesikia wewe? Mimi naitwa Paul. Lorenzo ni nani? Ama umenifananisha na babu yako wa kijijini kwenu? Tena ukome, ushike na adabu.